Siku nasikia watu wakitangaza huko na huko wakisema tumeongeza mafuta, tumeongeza unga, mahindi imeongezeka. Kenya tutaenda wapi? Ni njaa, tuna njaa ya kutosha. Basi kama wamepandisha chakula watelemche, nyanya wanakufa na watoto Makueni.
Watu wengine watoto wako kwa shule, wanalipia fees, wanalipia rent. Sasa wakipandisha maisha hivyo, sisi tutafanyaje kama wakazi huku chini, kama wakazi wa town? Sasa ndio tunaongea na serikali, at least teremshe maisha, sisi kama wakazi huku chini wa wote tukuwe tumeridhika.
Na tungependa kuuliza serikali ifanye jambo kuhusu mafuta, kwa sababu bei ya mafuta ikienda juu, kila kitu yote inaenda juu.
Kama ni bei ya pikipiki ilikuwa 50, sasa lazima itabidi iende 70, kwa sababu kilo ya gorogoro moja ya mahindi ni 100, mafuta ni 400, mafuta ya pikipiki ni 160. So lazima sasa kila mtu abebe hii mzigo, hakuna kuachia.
Maisha sasa imekuwa ni magumu kwetu, na tukiangalia vile kunaendelea, njaa imeanza na itazidi kuwa na tukienda kufika mwezi wa 10 hivi, hii Kenya itakuwa watu wetu watakuwa wanaumia sana. Kwa hivyo ninaomba serikali wakiendelea kufanya mambo yao, pia waangalie masilahi ya mwananchi, kwa maana mwananchi saizi analia, chakula imepanda, hakuna pesa, hakuna mvua, ni ukavu peke yake.